Umemwona dada Pejo leo? Dada Pejo kaja mzuri, kanenepa huyo. Afu kwanza kaniambia ameolewa, ana maisha yake, mume wake ana hela hatari.
Hehe, halo. Sasa Pejo yule. Pejo yule yule.
Huyo huyo
Pejo yule mcharuko. Na kazi ipo.
kaja kaniambia anakuja ananichukua, naenda kukaa naye, kwamba mtabaki peke yenu, mimi naondoka kwa dada Pejo, tutaishi vizuri tu. Kwanza kapendeza wewe.
Hivyo unamuelewa Pejo yeye. Pejo vile na maneno yake na ukali wake. Unamuelewa kweli wewe?
Ila kaniambia atakuja kunichukua.
Sio kweli. Kaolewa na nani? Mdomo ule alokuwa nao. Sasa ngoja nicheke. Mimi hata sikubaliani na wewe. Eti kukuchukua kakae naye sio kweli. Sio kweli kabisa, mimi hata sikubaliani na wewe. Ila yapime mwenyewe maji na unga.
Sasa wewe angalia maisha ninayoishi hapa. Dada tangu aondoke hajarudi. Mimi naishije humu ndani? Ndio hivyo mnapenda mimi ninavyokuja kuomba chakula. Mimi hata sijisikii vizuri. Sema ndio hivyo tu naghafirika, nitafanyeje? Nakuja kuwaomba. Lakini mimi dada Pejo akija naondoka.
Dada yako haelewani na Pejo. Wewe ndugu yangu kakae na Pejo. Je, dada yako atakuja atajisikiaje? Eh? Dada yako atakuja atajisikiaje? Sio vizuri. We angalia mahusiano alokuwa nayo toka mwanzo, sio vizuri.
Mimi naenda mwenzangu. Mimi maisha hapa hata sitaki kuishi mwenzangu. Mimi hivi ninavyoteseka naumia. Mimi naenda.
Mdomo ule alokuwa nao. Nacheka kwanza jamani mie.
Ila hapa mlikuwa mnaishi naye nyinyi ndio mnaishi vibaya. Lakini mimi mbona mimi nilikuwa naongea naye vizuri. Sema wewe na Daus na ndio mlikuwa mumpendi mwenzenu. Lakini mimi ninasalimiana naye nacheka naye. Kama mimi naenda tena nikikutana na rafiki yangu Jeni ndo kabisa.
Wewe hata je ndugu hata huyo Pejo. Kidogo nakupa angalau utakuwa unacheka naye vizuri, lakini Pejo yule, Pejo yule unavyomuona yule ni moto wa kifuu ule wa kotea mbali. Katika kuzima ule mpaka uzime kwa maji, mpaka uzimwe na maji. Lakini yule bwana ufu utakuta mishavu imevimba. Shauri yako wewe nenda. Hata sijamfagilia hata kidogo kidogo, kwa sababu ukiliona ile domo lake ka chupa ya chai mpaka ufanye kuliziba hivi najiziba, ukiliziba natulia boom la kwa kama singeli. Nyingi ukilifunua ile singeli. Lakini ukiliziba hivi tena kwa kata rabu za Kizanzibari nasikia mogo wa ng'ombe. Sasa za Bikidude sasa unajua? Haya mogo wa ng'ombe ujaulamba mwiko usitukane wakunga na uzazi ungalipo. Ndo Pejo za karibu na kukaribisha, nenda mwana kwenda.
Mambo.
Poa.
Uko poa.
Niko poa kama unavyoniona.
Unaitwa nani?
Ah?
Unaitwa nani?
Ah, ncheke mie kama mazuri jamani.
Sasa hapo kilichokuchekesha ni nini?
Ah, kweli ukistaajabu ya Musa unaona ya Firauni. Hebu dunia imevaa sketi. Yaani wewe leo mimi umenisahau jina.
Eh.
Yaani hapa kitu gani kinachokufanya wewe mimi uniulize naitwa nani? Ni hili gauni? Ni hili lemba huku kichwani au kwa sababu tumekutana kichochoroni?
Huenda ikawa vyote vinanichanganya.
Nikukumbushe kidogo labda nikusaidie. Pejo. Nilikuwashia moto kukuitia mwizi ukiwa na yule demu wako.
Hey.
Natumaini umenikumbuka sasa eh? Hey.
Kumbe Pejo.
Yaani kitu gani kimekuchanganya mpaka usinijue?
Mbona umebadilika hivyo sana mshikaji wangu? Haraka.
Okay, yes, nimebadilika. Sasa hivi nimeolewa. Naitwa Mrs. Mas Nondo. Jambo la pili, niko kwenye mwezi wa toba. Mbona nimenawiri?
Kwamba unataka uniambie kwamba umeolewa Pejo.
Yes. Nimeolewa. Kwa ndoa. Tena halali, sio ya kwenye makaratasi tu. Nimeolewa.
Okay. Ndio maana umebadilika hivyo.
Nimeolewa. Ukiolewa kuna nuru inakuja.
Wacha bwana.
Kama unavyoniona. Nimeolewa na mtu mwenye anajielewa, sio nyinyi. Nilijua tu hatuwezi, kwanza nisingeweza kufika popote na watu kama nyinyi.
Okay. Uniambie kwamba umeolewa Pejo.
Sistahili au?
Sijasema ustahili, nimekuuliza tu kwamba umeolewa.
Sio mwanamke mimi. Sina cha kuolewea. Yaani ndo nakushangaa wewe unavocheka, unavonibeza. Yaani sikustahili kuolewa mimi, si ndio?
Mimi sijakubeza. Maneno yote hayo yametokea wapi? Mimi nimekuuliza tu kwamba umeolewa.
Yes, nimeolewa.
Hongera.
Naitwa Mrs. Asante. Ha? Au mimi sio mwanamke, mwanaume mwenzako mimi eti?
Hamna.
Nashukuru.
Okay. Kwa hiyo vipi sasa? Tunafanya kazi au?
Wewe jishikilie wewe.
Sasa nijishikilie nini sasa?
Kuwa na adabu. Utakuja kufa vibaya. Utakufa we mtoto. Hey. Kazi na nani?
Twende ukalipe deni lako.
Kunyonya. Nadaiwa na nani?
Kwa hiyo
Jiheshimu wewe. Tena ujiheshimu hasa. Nimekuambia mimi ni mke wa mtu. Sikiliza. Unataka nikulipe deni lako?
Okay.
Labda twende wote kwetu. Mume wangu atakulipia deni lako. Atatushughulikia wote.
Sasa mimi pesa nimempa mmeo au nilikupa wewe?
Mimi hela niliichukua nilioitendea kazi.
Mimi pesa nilikupa wewe. Kwa hiyo na wewe ndio unatakiwa kulilipa. Hujafanya kazi, wewe twende ukalipe.
Nilifanya kazi alafu muda wa kubishana na wewe saizi sina.
Twende wewe twende ukalipe deni lako.
Kitu unachotakiwa kujua kwamba katika miezi 12 kuna mwezi mmoja tu wa kumrudia Mwenyezi Mungu ambao ni huu. Nimefunga baba, sitaki nimkosee Mungu, sawa eh?
Kwa miezi mingine tufanye dhambi, si ndio?
Kama ambavyo mmechagua kuifanya hiyo dhambi mnaweza kuendelea. Mimi saizi nimekuwa Mrs. Nondo. Kwa heri baba eh?
Na ukalipe pesa.
Utakufa nyau vibaya wewe. Nani akakupa huduma?
Kidem vipi rafiki yangu? Sasa sina kudai, twende ukalipe deni lako.
Jishikilie wewe. Kama unataka kulipwa, twende nyumbani. Mume wangu yupo atanisaidia kulipa.
Kidem vipi rafiki yangu?
Usishobokee wake za watu.
Eti Masnondo, Masnondo minondo ya jela au?
Uone una gerezani eh? Twende basi ukaone kama ni gereza au gereza huru. Nyawe.
Mama, shikamoo.
Marahaba sasa hivi.
Salamu kwema.
Salama.
Mimi nakuletea hela ya umeme hii.
Mbona umeenda mapema? Ah, hii pesa akakupa Pejo. Pejo ndo alokupa. Hii hela akakupa Pejo. Usipende mteleko mwanangu. Wewe mtoto wa kiume. Kwa nini unapenda mseleleko?
Kwa dharau.
Wewe jeuli kuletea mapema wewe.
Kwa mimi hapa kwenye hapa napokaa hela nalipopeja.
Wewe unapenda mseleleko mwanangu. Tena wewe kitongo unakipenda kweli kweli, lakini wewe mtoto wa kiume.
Acha kuleta dharau bwana.
Mimi nakwambia ukweli, wewe mtoto wa kiume mwanangu, usipende mseleleko.
Usi unataka hela umeme? Si umekuja asubuhi kunipigia kelele unataka hela umeme?
Sawa? Acha mseleleko, wewe mtoto wa kiume.
Hiyo hapo hela umeme. Au sitaki kujua hela imetoka wapi, kanipa Pejo, nimefanyaje, chukua hela yako basi.
Oh.
Acha dharau.
Wewe kufika Pejo tu na hela umeme umepata. Ah, shauri yako. Usipende mseleleko, wewe mtoto wa kiume.
Wewe vipi?
Sawa tu dada.
Ipo siku tutaibiwa humu ndani.
Kwa nini dada?
Yaani nimesimama pale mlangoni na kuita, nimegonga gonga na wewe mlango. Uje mama.
Nilikuwa nimechoka nikaona sio mbaya nilale.
Umelala eti? Ipo siku utaamka ulipolala ndio umeamka afu vitu vyote hamna. Vipi Damlasa amerudi?
Bado hata jana.
Mpaka saa hizi? Yule naye avumi lakini wamo.
Mpaka saa hizi yani mimi nimeswampa leo. Nimezunguka mpaka nimezunguka tena, yani mpaka miguu inauma.
Atakuja tu. Vipi huko utokapo?
Oh, poa. Nimefurahi kuwaona na wenyewe wamefurahi kuniona.
Mamako.
Yaani mama ndo amefurahi zaidi kuliko watu wote. Niliwamisi sana. Ila nimekutana na Mbeuza pia.
Yupo mzima.
Amefurahi na amesema anakusalimia.
Dada yake amerudi.
Hicho ndo kinachosikitisha zaidi. Hajarudi.
Hadi sasa hivi.
Yaani anatia huruma. Nilivyomuuliza kuhusu dada yake na alivyokuwa ananielezea mpaka machozi alikuwa anataka kumtoka. Nikamwonea huruma. Lakini nimemwahidi naenda kumchukua.
Umlete hapa.
Unaonaje?
Vizuri.
Wewe utafurahi eh? Nakuletea shoga yako. Ila sasa Mbeuza aje hapa muanze kuzulula, mkaanze kuswampa huko barabarani. Tupo kwenye mtaa wa watu. Hamna mtu yote ambaye ametuzoea. Sijui unanielewa?
Hamna bana. Singekuta hata hapa sipo nimekuta nimelala.
Akija kama akija, mkae vizuri, sitaki shida. Haya, nyie akili zenu zikikutana nyie. Mimi nenda zangu ndani kupumzika maana nimezurura leo mpaka miguu inaniuma. Usisahau kufunga milango.
Haya.
Mrasa akija atagonga au atakupigia simu, ila hakikisha milango umeloki ndio uendelee kulala, sawa? Sitaki kusumbuliwa, naenda kulala.
Haya.
Bye, siku mwema.
Mama, shikamoo.
Marahaba za leo.
Nzuri.
Za huko kwenu? Mimi mzima. Karibu.
Leta nikusaidie kuosha vyombo.
Acha tutaosha. Taosha tu mwenyewe, pumzika mwanangu. Leo naosha mwenyewe.
Mama, mimi nimekuja kukuaga.
Wapi tena?
Dapejo jana alipokuja alisema atanichukua, maana nilimuelezea hali halisi ninayoishi hapa, akasema ananionea huruma, leo atakuja kunichukua niende nikakae kwake.
Unaenda kwa Peje? Peje mwanamke. Umemwona anapocheza mbele na nyuma? Yaani ukienda kwa Peje sasa hivi maisha anayo. Yaani utaenda kupumzika. Na mimi nitashukuru nipate kuingiza mpangaji kwenye chumba changu. Unajua siku nyingi nyinyi hamjanipa kodi yangu. Basi vizuri, wewe nenda kwa Peje. Peje ana maisha, utaenda kukaa vizuri. Mimi nashukuru uende bora.
Ila yule mama Mpemba kule nyuma ananiambia Dapejo ana tabia mbaya, nisiende.
Yule achana naye. Si unajua Pemba wanafiki wanafiki. Yule mnafiki achana naye na usimsikize mtu yoyote. Wewe funga safari uende ukajipumzikie. Umesikia? Wewe nenda tu. Kienda salimie Peje.
Sawa. Sawa mama, ila asante kwa kunifadhili siku mbili tatu.
Sawa, na mimi nashukuru kwa kunisaidia vyombo. Vyombo.
Hamna shida.
Haya.
Haya, kwa heri mama.
Haya. Kwenda mwana kwenda huko. Lakini napenda unapokaa bure hapa. Miezi mingapi hamjalipa kodi yangu? Hebu nenda aga huko. Ha?